Kuna jamaa mmoja, yeye asili yake ni Kongo, lakini right now anakaa nchini Marekani, anafahamika kwa jina la JacksonPromax. Yeye ni mwanamitindo ambaye anafanya shughuli zake right now huko nchini Marekani. Amewashangaza watu wengi na kidogo amewashtua watu wengi kutokana na matukio yake makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. Hivi karibuni nimetumiwa screenshot inaonyesha JacksonPromax alikuwa invited na NICK MINAJ na walikuwa wanaongea kule Instagram. Alimuinvite kule Instagram wakawa wanapiga story mbili tatu. So nikashtuka kidogo, nikamtafuta ili kuthibitisha taarifa hizo, na yeye akaniambia kwamba ni kweli alikuwa invited na NICK MINAJ kwenye Insta live yake, na wakawa wanapiga story mbili tatu, na akanitumia hii picha ambayo unaiona kama kithibitisho. So kama ni kweli ni habari kubwa kweli kweli, na kiukweli mimi anazidi kunistajabisha. Mbali na hilo pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa invited kwenye show ya CHRIS BROWN kule Las Vegas nchini Marekani. Ilikuwa show kubwa kweli kweli ya Breezy. Mbali na hilo pia huko nyuma kama unakumbuka alishawahi kuwa invited kwenye jumba la kifahari la rapa maarufu nchini Marekani Rick Ross, lakini pia alikuwa invited kwenye tukio la Ne-Yo. So matukio yote haya kiukweli yanashangaza, maana kuna wasanii wamefanya muziki miaka nenda miaka rudi, even kutoka huko DR Congo wapi, hawajawahi kupata invitations kama hizo. Mbali na hilo pia ameamua kufungua studio mpya kabisa na ya kisasa huko nchini Burundi hapa Afrika ya Mashariki. Hiyo ni kwa ajili ya wasanii ambao watakuwa wanataka kurekod kazi zao na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahusiana na muziki, kukodi muziki na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kwa nini huyu jamaa anafanya matukio makubwa kama haya? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.